Naam bwana, hii inaitwa Nyundo TV na leo tunakuja kumhoji mkali wenu. Mkali wenu, yani kwa nini uko hapa labda sasa ndo unaniuliza tu bro.
Bana. Baba Mkaliwenu, uko mtu wa kituko sana. Bana, ilikuwaje mpaka kwa kituko?
Maisha bro, maisha magumu yanasababisha mimi I am genius. Nakwambia waziri wa michezo, mimi ni mtu ambaye nina akili sana. Mimi bro, form 4 nimemaliza 2012 nilipataga 1 ya 7.
Ndio.
Sio umeelewa bwana nini? Lakini maisha yamesababisha nijichetue. Unajua maisha sasa kama magumu mpaka ukawa chizi, sasa ule uchizi kumbe ndo faida yenyewe ndo kama hivi. Si unaelewa? Kwa hiyo sio kila chizi ana faida. Kuna machizi ambao wana faida ndio wanatembea uchi wale sijui majalani. Lakini kuna machizi kama sisi ambao tunaitwa kwenye show kama hizi.
Ndio. Bana,
Nikwambia kitu gani? Unajua macomedian sisi tulivyo, nikupe tu historia ya macomedian bro. Hata wewe ukimzaa mtoto wako ili awe comedy unaweza kumtengenezea mazingira hayo. Watu wengi wa makomedi wanakuwa utotoni kwao, wazazi wao wakiwa wanashika hivi, ule mtoto unakuta anarushwa hivi, hey. Ushaanza hey, yani kuna saizi ya kumrusha mtoto, mrusha tu mtoto hapa we. Yule mzazi mwingine anarusha mtoto hey, kwa mtoto anaweka hivi, si anafanya hivi. Kwa hiyo kichwa kinakuwa navuruga, ubongo unavurugika hivi. Mwisho wa siku anakuwa katuni kama sisi. Mimi baba yangu wa kambo alikuwa ananifanya hey. Si msija nani. Hey. Kuna siku nakumbuka zamani mtoto nilikuwa kama nina miezi 9, mimi nakumbuka vizuri. Ile nikadondoka hadi chini. Ndio leo imekuwa hivi. Kwa hiyo hivyo.
bana, tuje moja kwa moja Mkaliwenu, umekuwa ukitoa nyimbo ambazo mara nyingi kwamba zinaenda viral lakini zinakuwa kama nyimbo fulani hivi remix na nini bwana. Kweli una ubovu wa kuandika labda ngoma zako binafsi?
Bro, mimi naandika sana ngoma. Mimi naandikia wasanii wengi nyimbo bwana. Mimi ni wasanii wengi. Mimi kama Mario katoa nyimbo inaitwa haya, hii nyimbo mpya nimemwandikia mimi Mario. Ushaelewa bwana. Mimi naandika wasanii wengi sana nyimbo bro.
Wengi.
Wengi sana na mwaka asiloi kila nyimbo nitakayotoa mimi ndio nitakuwa nimeiandika nyimbo mwaka huu. Mario nyimbo yote utakasikia katoa mwaka huu mimi ndio nitakuwa nimeandika. Lakini pia Rayvanny kuna ngoma kafanya na Mr Blue. Sehemu ile labda wanataka kwa member Rayvanny mimi ndio nitakuwa nimeandika. Kwa hivyo mimi pia Suni nasajiliwa Wasafi nimemwandikia Diamond na kadhalika. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye mwandishi mzuri sana.
Ni kweli. Baba pia tunaangalia kwamba ngoma zako nyingi zinakuwa zinagusa watu fulani fulani, hawakusumbui?
Hawezi kunisumbua kwa sababu nawaandikia nyimbo. Najiamini kwa sababu nawaandikia. Yaani Dudu Baya sijui kina Nay nawataja wananyenyekea bora tuandikie nyimbo hiti. Kwa mimi naweza kumrudisha msanii na kumpandisha kwa sababu nawaandikia wasanii wengi nyimbo. Hata Pilipili MC Pilipili kanita huku, sipendagi sana kuja katika show mimi. Bwana mkali bwana, ninafanyaje? Ndio unaniandikia chonde basi chinga asipo mdogo wangu. Ndio maana nimepanda tu pale watu wanani hivi
Shangilia sana shangwe la maana, au sio?
Sasa haoni kama kibarua chake kimepungua kwa Dudu Baya? Kibarua chako yani kwa Dudu Baya.
Baba, uone kama kitabu kimepungua kibarua.
No. Kwa nini Dudu Baya ni mtu ambaye namwandikia sana, yani sana na hawezi.
Ashafungiwa.
Dudu Baya akafungiwa, lakini mimi nakwambia leo Dudu Baya afikishi miezi miwili anafunguliwa kwa sababu ni mtu ambaye mimi kama mimi nitaenda BASATA pale, not konki, ana konki yote kwangu mimi yule. Ile kwangu mimi mchumba tu, sawa sio? Nitaenda pale mbele ya BASATA nitaomba bwana, nitamwandikia nyimbo za maana, nitamwacha ongeongee. Mtaona mabadiliko yake kwa Dudu Baya. Kwa mabadiliko yote mtakaoona kwa Dudu Baya, jua ni mimi nimembadilisha Dudu Baya kabisa.
Wewe ndio umebadilisha. Ba, tuje moja kwa moja pia kwenye masuala zima ambayo unajisikia tu ukizungumzia kuhusu Stamina, hii imekaje?
Stamina ndo kama mnavyojua. Kiukweli nirudie kusema hii kauli, mwaka 2020 wanaume tupo kwenye danger day, yani siku zetu za hatari.
Siku za hatari.
Ndugu yangu upo kwenye siku zako za hatari kwa sababu ni mwanaume. Kwa sababu kweli ukiangalia mwaka 2020 ndio Stamina kaumia sana kuachwa na mkewe, alikadhalika mabeste jamaa yetu juzi hapo bwana Hamida.
Ndio. Ndio mabesti kafuata.
Utaanza pia kwa hiyo siku yote ni danger. Iko siku hapa waziri bwana, sio unaelewa?
Formula tumeficha, tunaficha formula.
Ila tunafika wafetu mabaya tunakuwa tunakaaga kila Jumapili tuna discuss na mademo Ijumaa, sisi wanaume Jumapili. Si unajua ndugu yangu, kwa hiyo tunawafi yani kwa hiyo
Aliamuza. Bana, pia tuje moja kwa moja kwamba MKALIWENU ilikuwaje mpaka ukatoka kule ulipokuwa mara kwanza na ukajitegemea?
nilitoka muda mrefu bro, tangu nitoke nimetoka kule 2017 bro, 17 katikati mpaka leo 2020 ni zaidi ya miaka miwili. So I don't like sana kudiscuss vitu ambavyo vimepita kwa sababu mimi hata msichana nikiachana naye sipendagi tena kumrudia, japo kwa ndo ananikumbuka, ananimiss mara nyingi
Maana unaangalia kazi za comedian wenzio labda ambako tofauti na wewe.
sana.
Nani unamkubali zaidi?
Kwa Tanzania uko wapi?
Tanzania.
Tanzania yani Tanzania kwanza ni kwa kitu kimoja. Kutokana na ugumu wa maisha ya Tanzania, kila mtu ni mchekeshaji.
Ndio.
Unaona bro, sura yake sio kama sura huyu jamani handsome, lakini ukiangalia sura yake inachekesha kwa sababu maisha magumu. Kwa hiyo Tanzania karibu wote ni makomedy tu kutokana na maisha magumu. Ukiangalia hata sasa kumtaja jina, lakini ukiangalia tu sura yake kwa anahutubia kwenye miwaza anachekesha.
Ni kweli, ni kweli. Ba, tuje moja kwa moja kwamba bana comedy imekuwa inaenda viral sana siku hizi Bongo, na sisi Bongo hatuna sifa sana stand up comedy, ila sasa hivi inaonekana inapanda sana. Unaona hisi tunakwama wapi mpaka stand up comedy tumechelewa sana?
No, hakuna kitu ambacho kimechelewa. Yaani bro, kila kitu kinakwenda kwa process. Mimi sitaki kusema tumechelewa kwa sababu kuna nchi ambazo hata sisi bado tuna afadhali.
Ndio.
Yaani kwa kila siku, yani kama kukua, unajua mafanikio au maendeleo ya kitu fulani ni kama ukuaji.
Ni kweli.
Hauwezi ukasema bro hapa na miaka 26, wewe una miaka 5, useme da kwa nini jamaa akakuwa miaka 26 miaka 5. Kila kitu ni process. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anachelewa. Hata mafanikio ni hizi ni kama mafanikio.
Yeah.
Leo hii bro usitamani kusema da mimi nataka nifanikiwe kama alifanikiwa Maza au kama Alikiba. No, yule alifuata process na alifuata process. Kwa hatujachelewa, mimi naamini hatujachelewa. Miaka iliyopita stand up comedy ni tofauti sasa hivi. Si ndio bwana waziri? Kwa hiyo kila kitu ni process. Kwa hiyo hakuna mtu
Bana, watu wameshtuka nini mpaka kila mtu anafanya comedy sasa hivi na kuuza sehemu tofauti tofauti?
Fanje?
Watu wameshtuka nini sasa hivi makomedian wamezidi kuongezeka wengi zaidi?
Unajua kwa sababu kwanza social network watu wengi unajua kufanya comedy sio mbaya, ila usifanye fanya. Kuna watu wengine comedy wanafanya fanya, alafu watu wanafanya. Kwa hiyo wale watu ambao wanafanya fanya ndio wanaonekana wako wengi, lakini ukiangalia watu ambao wanapata majira ya kutumia comedy ni wachache. Ukiangalia katika social network ukiingia utakuta watu wengi wanafanya comedy. Mtu mwingine anaweza kukuta comedy yake ukaicheka lakini haumjui. Si ndio bro? Unajua kwa nini? Kwa sababu wale wanakuwa wanafanya fanya, lakini mtu yote anaweza kufanya comedy, lakini akifanya katika utulivu, anaandaa production processes zinafuata. Comedy ni hela, na hata mkiamua kufanya nchi nzima comedy mnaweza mkafanya, lakini fanyeni, kuna tofauti kati ya kufanya na kufanya fanya. Sio unaelewa?
Bana, waambie watakupata wapi leo?
Utanipata ghetto, John ghetto pale nipo. Au ghetto nipo ghetto pale mwanangu, au ukinikosa ghetto sasa hivi ni mwanafunzi wa hapa chuo cha nini kile?
Ya, hata huko sio mbaya.
Chuo cha Mwalimu Nyerere napatikana hapa. Ila Instagram MKALIWENU Original, YouTube MKALIWENU Original, Facebook Mkaliwenu Super Killer, Twitter MKALIWENU Comedy, Marekani
TikTok una, TikTok una.
Bana, safi safi sana. Bado kuna mkali wenu ambaye huyu ameweza kutupa mawili matatu kuhusiana na comedy, au sio?